Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Naitwa Mwalimu Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika supu. Usika nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nyuma ya kamera niko mwenyewe Mwalimu Saranga, ambaye anapika ni Madam Mariana. Usika nami mwanzo mpaka mwisho, ila mimi ndo nimeweka video audio ya video hii. Karibu sana. Okay, ukitaka kupika supu vizuri kabisa, osha nyama zako safi, kata vipande vyako vizuri, chukua sufuria, weka jikoni hapo, hiyo iko jikoni hiyo. Weka nyama zako kwenye sufuria kama hivyo. Kuna namna nyingi ya kupika supu, ni wewe tu. Sisi tumezoea toka utoto tulikuwa tunatia tu kwenye sufuria, tunachetia maji inachemka. Mimi nimetia nyama zangu hivyo, sijatia chochote, nikaanza kuigeuza geuza ili iweze kupata kuchemka kwa maji yale yale ambayo yanayo. Kwa hiyo vitu kama hivyo nikaanza kuweka hapo. Nimeweka kitunguu saumu, wengine wanaita saumu, wengine swaumu. Wewe mwenyewe utaamua. Nimeweka tangawizi mbichi ambayo nimeisaga kabisa. Mimi huwa natumia Sunrise garlic paste. Kama hujaiona video ya kutengeneza garlic utatumia. Baada ya hapo unaona nakwenda kuweka chumvi. Nadhani unaona hapo hiyo chumvi, nakwenda kuchanganya viungo vyangu kama hivyo na vigeuza geuza ili viungo viweze kuchanganyika hivyo. Kwa hiyo hapa, baada ya hapa naongeza chumvi kama unahisi inaweza isitoshe. Hii inayokwenda kupika hapa ni supu fantastic amazing. Unaweza kufanya kwa biashara au unaweza kufanya tu home na familia au na marafiki, furaha kula na marafiki, vitu kama hivyo, au kufurahi na marafiki. Hapa nimekwenda kuongeza vitunguu maji, nimekwenda kuweka na hoho na karoti hizi hapo naona, na karoti kama hivyo. Baada ya hapa kitu ambacho kinafuata, naona nageuza mchanganyiko wangu na ugeuza safi kabisa na uchanganya changanya. Hivyo tuna darasa la mapishi, tunafundisha bites za aina mbalimbali, scones, cupcake, vitu vingi vingi, cupcake, tunafundisha chapati laini, maandazi ya aina mbalimbali ya nazi nini hivyo. Karibu sana, nitumie message WhatsApp Mwalimu Saranga, nahitaji darasa la mapishi. Nitakuconnect darasa la mapishi, nitakupa mwongozo wake, utakwenda kujifunza kule. Karibu sana. Hapo nimeongeza tena chumvi, this haitatosha. Nikaongeza chumvi, nimekwenda kufunika niache ichemke kidogo. Changamoto ilikuja hapa, mvuke ulipanda sana, kwa ilikuwa kushuti kuona hicho kipande ni ngumu, ila kuivaji wake ulikuja kama hivi. Nilikuwa sijaweka maji hapo hapo, umeona kama hivyo. Kwa mbali sana nadhani unaona hapo, ila ule moshi ulikuwa mwingi. Nadhani hapo ya unaona kama hivyo. Unaona hivyo ya hapo nakwenda kuongeza maji. Maji unakadiria tu kiasi chochote ambacho unakipenda, ila usiweke mengi sana. Unaweka kiasi kidogo tu ambacho kitafanana na supu yako. Isije supu ikawa, wanasema supu mchuzi, ila ikizidi sana huwa inaboa. Kwa hiyo baada ya hapa naenda kuifunika na iacha ichemke iive vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuifunika na iacha iive vizuri kabisa. Kwa hiyo kama hivyo. Umeona hapo imeshachemka hiyo. Hapo naiacha hiyo, usione muda natumia mfupi, mimi natumia muda mrefu, ila sema kwenye video lazima usqueeze squeeze, uweze kuonyesha video kipande chote. Utapata shida. Na hapo nitumbukiza pilipili ile endapo sikuipasua, nadhani unaiona pale. Umeona supu yetu iliiva, ilikuwa mzuri kabisa, fantastic, kama ina pilipili pembeni hapo. Mzuri sana. Asante sana kwa kuangalia video hii. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Take the common things and make it special. Kama mpenda supu yetu, weka alama ya fire kwenye comments, itasema shout out dada Mwana TZ kutoka Oman, nahisi huyu anaangalia kila video yetu. Shout out fulani, shout out nani. Asante sana, niwatakie siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga, Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Jiunge madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali.